Choko David oye biik chekakibwa eng somet kaming'inetab kei.
Training is now at what we call the tail end, home stretch, if you like it. And so basically for the next 4 days, we are going to be here to train our officers. We have about 70 of them prepared for Chemundu-Kapngetuny Ward. And I would like to say generally that as a team of officers here in Nandi, we are ready to conduct the by-election. We have been given all the instructions that we needed by the chairman and the commissioners and our headquarters. We have also been given all the materials. We have been given everything that is needed. And so for the people of Chemundu, get ready. The candidates, please carry on with your campaigns peacefully the way you have done so far. In this by-election, we registered 4 candidates, all of them party candidates, and they have conducted themselves so well. We hope that the remaining few days they are going to finish it well, so that after that we give the people of Chemundu opportunity to be able to elect their own leader. So thank you, all of you, and we welcome you as we get to the home stretch of this by-election.
If you believe unataka kutengeneza equity na tunauza sera zetu vizuri, tunajua Wakenya watatupatia muda wa kuongoza hii nchi, na tutafurahia wale wenye watataka tufanye nao kazi ili tusongeshe hii nchi yetu pamoja.
Na ningeomba tu nyinyi wote wakazi wa Chemundu-Kapngetuny Ward tusiangushe chama ya UDA kwa sababu hiyo ndio chama ambacho kinaongoza nchi yetu. Naomba tu hivyo tukue na amani na tufanye uchaguzi wa amani. Asante.
Nataka niwaombe ya kwamba mlishike mkono ili tufanye kazi kwa pamoja. Maji lazima ifike hapa dispensary ili watu hapa wote wapate maji, si ndivyo? Yeah? Ama namna gani? Mimi nataka niwahakikishe ya kwamba mambo na ECD ama nursery schools sitakuwa free. Hakuna hata shilingi 10 watatai mtoto wako.